William Ruto alifanya mwaka 5. Ndio mimi naomba peke yake. Unajua shida moja mimi niko nayo katika hii serikali ni kuongea ukweli. Ni mzuri kuwa na deputy president ambaye amechaguliwa. Hii maneno hii ya hii serikali
Ongea na bosi yako William Samoei Ruto.
siwezi. Kama kufukuzwa ni kwa sababu ya hiyo, niko tayari. Simuachane na mimi tu.
Mimi ndio nitakutana na wewe.
Mimi ni mtu ambaye nimefanya very intensive paramilitary training.
Mimi nimetrainiwa na Mungu.
Hiyo maneno mimi sijui.
I wish ni tukutane na wewe hii uone nitakupiga ngwara.
Hakuna.
Si tumejipanga. Wewe hata kwa gumi uniwezi.
Gachagua, shida iko wapi?
Sina shida.
Wacha kusema ati hakuna shida na sisi tunaona mambo sio mzuri.
Simuachane na mimi tu.
Hatuwezi wachana na wewe, lazima tujue hii shida ilitokea wapi.
Hakuna mtu ajui pahali ilitoka.
Kivyako wewe unaona ni nani ameleta hii shida?
Huyo msaidizi wa rais. Huyo msaidizi wa rais.
Ebu fafanue ndio tukuelewe, kwa sisi hatujui PA alifanya nini.
Huyo ndiye alianza kukoroga siasa yetu hapa. Akianza kupanga mambo ya 2032.
What is the meaning of this?
Anachukua watu, anaweka kwa ndege, anapeleka huko.
What?
Anasema wewe ndio utakuwa rais, wewe ndio utakuwa deputy president, oh sijui wewe nini nini nini.
Na 2027 unajipanga aje? Unaweza wania urais?
Me, I'm not a presidential candidate.
Wewe ukiangalia venye siasa inaendelea saa hii, unaona inaelekea pazuri?
Hii maneno hii ya hii serikali, tukiwachia watu haribu, waingie katikati ya rais na mimi, wataharibu.
Kulingana na wewe, unaona siku za usoni rais ateue naibu wake ama achaguliwe pamoja na rais kama wewe?
Ni mzuri kuwa na deputy president ambaye amechaguliwa.
Kwa nini achaguliwe pamoja na rais?
Atamsaidia rais kwa kumwambia ukweli.
Si hata huyu wa kuteuliwa anaweza fanya hivyo?
Mtu ambaye ni ya kuteuliwa hawezi mwambia rais ukweli.
Kwani Gachagua, wewe unaelewa aje hii maneno?
Huyu hawezi saidia rais kwa sababu sasa ndiye amemtafuta.
Oh, unajaribu kumaanisha atakuwa na uoga kukosoa rais?
Hakuna mtu mwingine anaweza mwambia rais ni mimi, kwa sababu mimi nimechaguliwa.
Nimekuelewa sasa. Juu akijaribu kukosoa rais anaweza futwa kazi wakati wowote.
Yeye hana nguvu yoyote kutoka kwa wananchi.
Nimepata tofauti kati ya hao watu wawili sasa.
Mimi nikiongea leo, nikiwa hapa naongea with confidence.
That's good though.
Kwa sababu mimi nimechaguliwa na watu and I speak for the people.
Na kama ni hivyo, mbona mambo inakuendea hivi?
Unajua shida moja mimi niko nayo katika hii serikali ni kuongea ukweli.
Mahali imefika hii position ya deputy president imeonekana ni kama iko na mikosi ama namna gani?
Siku nilikuwa namsaidia Deputy President then William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, nilikuwa mimi naekelewa mashtaka ya uongo nikimsaidia. Sasa tena imerudi Rais William Ruto akiwa kwa kiti, ati mimi tena niwekelewe maneno ya uongo ya
Na mbona uhujumiwe bila sababu?
Wananitafutia makosa.
No, it's right.
Nilisikia hata ikisemekana ati Gen Z walikuwa watu wako.
Hakuna wajinga wamebaki Kenya.
Then kama unaweza kuwa na idea, wewe unaona hii Gen Z ilitokea kwa nini?
Yes.
Ilitoka kwa sababu ya finance bill. Ilitoka kwa sababu ya finance bill.
Stupid. Get to know each other with who?
So unamaanisha wanajaribu kukusingizia?
Wajinga waliisha Kenya.
Wewe unaona kuna uwezekano wa naibu wa rais kufanya kazi bila kuhangaishwa?
It is possible.
Uko sure ama unabahatisha tu?
It is possible for the deputy president to work in peace at least for 5 years because it has been done before.
Lakini si tumeona deputy presidents wakihangaishwa?
You are correct.
Ndio sababu tunasema hatuoni kama kuna uwezekano.
Yeah.
William Ruto alifanya mwaka 5. Ndio mimi naomba peke yake.
Na ndio sababu unatoa ushauri ni heri naibu wa rais achaguliwe na wananchi ndio akuwe na uhuru wa kufanya kazi.
President William Ruto na mimi tulichaguliwa tiketi moja.
Ulisikia wapi?
Tuko president. Yeye akipinduliwa, mimi napinduliwa naye safari moja.
I'm sorry, what?
Mimi napinduliwa naye safari moja.
Who did this to us?
Anyway ni sawa. Na sasa in case wabunge wa kutoa itakuwa aje?
Isemekana tuendelee na kazi, tuko tayari. Isemekana tuende nyumbani, pia tuko tayari.